Kwa taarifa mbalimbali usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.
Kama nchi, hili ni moja ya zao la kimkakati, na kwa sababu ni zao la kimkakati, mwenyekiti, lazima tuliwekee mkakati wa kutosha kuhakikisha tunaongeza uzalishaji. Hili tumejipanga vizuri. Lakini sasa ili uweze kufikia uzalishaji unaotakiwa, unaoendana na hali halisi ya nchi, yapo mambo ya kuzingatia. Eneo la kwanza ni utafiti. Lazima tuwekeze kwenye utafiti. Naungana kabisa na maneno yako.
Ndio.
Bila utafiti hatuwezi kufika. Bila utafiti hatuwezi kuongeza uzalishaji, kwa sababu lazima kwanza tutafiti tupate mbegu zilizo bora, mbegu ambazo zinakinzana na magonjwa, zitakazoweza kuzalisha zaidi, zinazostahimili ukame kwa sababu ya mabadiliko ya tabia ya nchi na mambo mengine.
Mm.
Sasa hili ni muhimu na sisi tunaliona kwamba ni muhimu, ni kipaumbele kikubwa. Jambo la pili, ili tuweze kuzalisha vizuri, lazima tuwekeze kwenye upimaji wa udongo wetu ili tujue mahitaji ya udongo. Udongo wetu umekosa rutuba zipi? Umekosa viasili vipi? Na kila tutakachotumia kama ni mbolea, kama ni nini, viendane na mahitaji ya udongo. Na hili sisi tumelipa uzito unaostahili. Tunashukuru kituo chetu cha TARI, wamefanya kazi nzuri, wamefanya mapping nchi nzima, wametuonyesha kwamba hapa kinakosekana hiki hiki. Sasa tunao changamoto kubwa kwamba okay, ukipata yale matokeo ya utafiti na kuonyesha hapa kinachokosekana ni hiki, maana yake hata mbolea zile ilitakiwa sasa zitengenezwe kufuatana na yale mahitaji ya udongo. Sasa hatuna kiwanda, hatuna mtambo wa kuchanganyia mbolea. Ndio maana kama umesikiliza napiga sana kelele kwamba lazima mtambo wa kuchanganyia mbolea ujengwe. Kwa nini? Sababu tunataka wenzetu mkishatafiti mmetuambia hapa kinachokosekana ni hiki. Si kila kitu kinahitajika kwenye hili mbolea ambazo zinakuja standard. Tunataka mbolea ziendane na mazingira tulio nayo na udongo wetu. Vingine vinakuja una apply pale, kumbe vinaenda kuharibu. Kwa hiyo hili tumelipa uzito unaostahili kwa kweli, na naomba niseme mwenyekiti, tutashirikiana na tutaendelea kuhakikisha kwamba hili tunalitekeleza.
Ndio.
Jambo la tatu ambalo mimi nimelipa uzito ni takwimu. Lazima tufike mahali tuwe na takwimu sahihi ili tuweze kutoa huduma zinazostahili. Lazima tuwe na takwimu sahihi. Mimi nafurahi inapo mkiniambia mikoa hii labda mitatu au minne, au Mbeya, Songwe, Rukwa, Katavi, tuna wakulima kadhaa.
Ndio.
Mimi nisingefurahi, sifurahii tu kwamba iwe wakulima kadhaa, lakini nataka kuwe kweli na database ile ambayo inaonyesha hizo takwimu. Nikiingia na waona, kumbe Rukwa wakulima ni hawa na hawa na hawa, huyu anazalisha sana, huyu anazalisha kidogo, huyu sasa nikienda kule lazima nikawatembelee hawa. Hizo takwimu bado. Ndio maana nikaamua baada ya kuona changamoto kwenye mazao, nikasema sasa tufike mahali kila mkulima wa nchi hii asajiliwe. Tukiwa na usajili tutaweza kuwatambua vizuri kabisa kwamba sasa huyu ni mkulima analima kwenye kijiji fulani, kitongoji fulani, ana shamba lenye ukubwa huu, uzalishaji wake ni huu, na je, anaweza kuongeza vipi uzalishaji? Hilo tutalifanyia kazi, lakini bila kuwa na takwimu sahihi tutashindwa. Lakini sambamba na hilo, tunataka hata mkulima huu, maana hapa tuna taaluma nyingi. Mwenzangu hapa ni wa hali ya hewa, na wanasema anakula kutokana na kazi anayoifanya kwenye nini, hali ya hewa. Wewe ni mtafiti, unakula kufuatana na nini, na utafiti wako. Lakini mwingine ni mwalimu, anakula kutokana na kazi ya mwalimu. Mwingine ni daktari, anafanya kazi kutokana na tiba au huduma anazozitoa. Mwanasiasa sisi maneno, tunakula kwa maneno yetu tunaosema.
Ndio.
Yaani hapo na sisi ndio hapo tuko kazini. Sasa huyu mkulima, sisi ukiangalia taaluma zingine zote hizo, kila mtu ana kitambulisho, anatambuliwa. Ikija mtu akisema mimi ni mkulima, ukimuomba uthibitisho upate, kwa sababu hana kitambulisho kinachomtambulisha kwamba kazi yake ni mkulima. Kwa hiyo ndio maana tukafika mahali tukasema tunataka tusajili, Tukishasajili tuwape na vitambulisho, akisema mimi kazi yangu ni mkulima. Na mimi siku hizi na msemo mzuri nasema mkulima ni mtu yoyote aliyeajiriwa kwenye Wizara ya Kilimo. Sasa wapo ambao wapo kwenye Wizara ya Uvuvi na Mifugo siku hizi, maana tumetenganisha. Maana mimi nasema wote wameajiriwa. Wameajiriwa kwenye Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo wanatakiwa waone kitambulisho cha Wizara ya Kilimo. Aonyeshe kwamba mimi ni mtumishi wa Wizara ya Kilimo. Kinachofuata pale sasa ni mtumishi wa Wizara ya Kilimo, mshahara anajilipa mwenyewe. Ndio kinachofuata pale.